Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua shule ya msingi Imbele mkoani Singida leo Oktoba 15, ikiwa ni ishara ya uzinduzi wa shule zilizojengwa kupitia miradi ya Boost, ambapo kwa upande wa elimu mwaka huu 2023 mkoa wa Singida, Rais Samia ameidhinisha shilingi bilioni 9 ambazo zimetumika kujenga shule mpya 12, ukarabati wa madarasa, nyumba pamoja na ofisi za walimu. Akiwa shuleni hapo kwenye mwendelezo wa ziara yake aliyoianza leo Singida, pamoja na mambo mengine, Rais Samia ameungana na kuimba pamoja na wanafunzi wa shule hiyo. Mimi naitwa Mikanaba na hizi ni ripoti za Ayo TV.
Oye! Wanasingida hamjambo? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, langu mimi ni kusimama na kuwasalimia tu. Tumefika Singida, tumeanza ziara rasmi ya mkoa, na mradi wa kwanza baada ya kupokewa ni mradi huu ambao nimeufungua. Na mradi huu ni kwa niaba ya miradi mingine yote kama hii. Chini ya mradi huu kuna miradi miwili mikubwa hapa. Kuna BOOST ambayo inajenga shule za msingi, lakini kuna SEQUIP inayojenga shule za sekondari. Sasa shule mnazoziona pale zimejengwa Tanzania nzima. Kwa hiyo ndugu zangu, wazazi wenzangu, watoto wetu, kazi yetu sasa ni kusoma, kuhakikisha watoto wanakwenda kupata elimu. Na tumeanza toka elimu ya awali. Nadhani kuna madarasa hapo ya elimu ya awali. Tunataka kumwandaa mtoto kuanzia ana miaka 4, 3, 4, mtoto andaliwe aanze kwenda kwenye safari ya elimu. Na ndio maana tunajenga mpaka shule zile za awali au tunaita early child development, kumwandaa mtoto kuanzia mdogo. Na hii tunaifanya kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo ombi langu kwenu wazazi wenzangu ni kuhakikisha watoto wetu wanakwenda shule. Nimefurahi sana kuwaona wanangu pale wajukuu nadhani wakiniimbia karibu kwa furaha zaidi. Wana furaha kwa sababu wanajua matunda haya yanakwenda kuwanufaisha wao. Kwa niombe sana, shule hizi ni zetu, miradi hii ni yetu, tuilinde, tuitunze ili watoto wetu wafaidike. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru. Niruhusu sasa niendelee na ziara. Asanteni sana.